Hey yo, what's up, ladies and gentlemen? My name is Irene Faustin and this is Get Stories Irene Faustin. Jumatano fulani hivi ya baridi ambayo Gen Z wanasema it's a weather for two. Weather ambayo inahitaji muwe wawili, mvua mvua, mawingu sometimes. Like that. Leo kuna mahojiano ambayo waandishi wa habari walikuwa wanafanya pamoja na Zuchu ikiwa kuna uzinduzi wa water park. Ni kama fest ya watoto, sehemu ya watoto kuweza kuja kuenjoy. So wakati wa uzinduzi wa hii ikabidi Zuchu azungumze na waandishi wa habari. So mmoja wa waandishi wa habari ambaye anaitwa Victor aliona kuna haja ya kumuuliza Zuchu kwamba bwana, mpaka umekuwa mmoja ya watu ambao wamehusika kwenye safari hii ya kuwakaribisha watoto kwenye hii fest. Lini tutakuona wewe na watoto wako ambao mnaweza mkaja mkajoin, like hawa watoto waje kucheza cheza, alafu tupate mtoto wako wewe, yani Zuchu tutegemee mtoto wake wa kumzaa. So baada ya mwandishi kuuliza, and Zuchu akatoa majibu ya kwamba kwanza aombwe radhi kwa kusema kwamba yeye bado hana watoto au tutarajie lini atakuwa na watoto, kwa sababu tayari yeye ashakuwa mama. By the way, Diamond ana watoto wengi na watoto wa Diamond ni watoto wake, watoto wa dada zake ni watoto wake, na haiishii tu kumzaa mtoto wako mwenyewe, ila kuna watoto ambao wanaweza kukuzunguka and from there ukawa mama kwa hao watoto, kwa sababu hivyo isn't just biological, sometimes ni kwa sababu tu ya undugu ambao mko nao au karibu, unaweza ukawafanya mko hivyo. Lakini cha kushangaza, immediately after the video imekuwa posted, Watanzania wengi wako against Zuchu wakisema ya kwamba sijui anamshobokea sana Diamond, sijui hakutakiwa kujibu hivyo kwamba watoto wa Diamond ni watoto wake pia. Wengine wanasema ni kama yuko serious sana kwa Diamond, alafu Diamond hayuko serious kiasi hicho. But you guys mnatakiwa mkumbuke kwamba sisi tumemfahamu Zuchu baada ya Diamond kumleta duniani. Yani Diamond amemleta Zuchu kwenye ulimwengu wa mziki, ulimwengu ambao umemfanya mpaka sasa tunamtambua ni Zuchu badala ya Zuhura. You can trace back kuanzia nyimbo ya kwanza mpaka leo. So maybe hiyo improvement kubwa ambayo Zuchu ameipata ndio maana kila siku inamfanya aendelee kumwona Diamond mmoja wa watu ambao ni bora zaidi, especially kwenye swala la mahusiano. Yani Zuchu nafikiri alishawahi kuzungumza kwenye moja ya interview akisema ya kwamba Nasib, he is good man, he gives you everything. You can see amempa popularity, amempa success ya maisha, amempa Zuchu. Sasa anaweza akamjengea hata mama yake nyumba, anaweza akamnunulia mama yake gari. She can do whatever just because of Diamond. So kwa watu ambao mnaendelea kumkomalia kwenye comment section na kumwambia kwamba bwana, punguza shobo, umezidi.